Sema sasa hapa hata kama mimi nitajiuma ulimi, wacha nijaribu. Hapo ndio nilijaribu mara ya kwanza. Nikajaribu kizungu ikapotea kidogo. Nikamwambia nakupenda.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Sasa yeye akasema what do you say? Sema. Alafu sasa akili ikakimbia mbio sana. Alafu kitu ya pili yenye nilifuatisha sasa ikasema I love you. Sasa nikajaribu za kizungu. Sasa vile nilijaribu kizungu nilisweat my friend.
Jina langu ni Kerry Wanyonyi.
Continue.
As he was introducing himself, God spoke to me and said, "This is your husband, and that's why you never found the right one back home."
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
In the vision, I put my hand on his heart, and he put his hand on my heart, and we just understood each other's hearts without words.
Chineke, what type of nonsense is this?
Hii kizungu nilikuwa tu nachiuma tu peke yangu kwa nyumba. Nikitrain usiku kwa Kiswahili napitia kwa Kizungu. Nikichukua kitu kimoja na sasa nikiongea kwa Kizungu na kuja kwa Kiswahili na kuja kwa Kibukusu. Nashukuru Mungu kwa sababu tayari Mungu ameniwezea kwanza English kazuri saa hizi kamepanda kwa cheo kidogo. For my wife now most for me now I'm standing more to look for another men more can understand now.
Munaelewa hii maneno jameni?
He said shukran, thanks everything what you do for me. I love for him so much.
Will you keep quiet?
Kupiga mida saa 8 bwana, nikasikia kama teri ya gari imefanya nini, imebasti ile da. Ile kubasti hivi bwana, madam akanambia angalia teri ya gari imebasti, nikamwambia angalia hiyo si teri ya bai, si teri ya gari. Hiyo ni mlio mwingine tofauti. Sasa nilipokuwa nataka kutoka nje hivi, madam ananiambia usitoke.
God have mercy upon us.
Mimi karudi nikachukua fegi yangu mimi nikachoma, nasikilizia mtendo unavyoendelea. Sasa niliposikia nilipokaa sana natulia nasikiza, nikalia, nikasikia milio ya risasi imetoka. Ile da, da, da. Kama minne hivi. Ilipotokea ikabidi katulie ile milio ikatulia. Hata baada kama nukta za kuhesabu hivi nikapata tena mlio mmoja wa bunduki ukipiga. Sasa ikatulia.
Vijana kutoka Nandi County tumesimama kitete.
Mtazamaji.
Tumekataa katakata na tumesimama kitete.
Mimi ni contractor ama mwanabiashara wa kushirikiana uengineering.
Continue.
Uengineering ni fittings,
Allah. Allah.
Welding, fabrications, then na fall mahali pale.
Munaelewa hii maneno jameni?
Kwa hakika mimi tuseme ni business but jua kali department. Hello madam, just give me 5 minutes. I'm talking with the studio man. I'm just near here but in a pleasant occasion. Niko mahali hapa. Just give me time. Just give me 5 few minutes. Very important. People wako hapa wanisikize nasema nini.
Will you keep quiet?
Na eneo hii kama uko mbali basi uko nyuma, njoo uone kinara amesimama mahali hapa anazungumza na watu. Asanteni sana. I'm being called in some business, other business. Thank you. Get time. Bye bye.
Niko na machozi mingi sana. Sasa niko na unga kidogo, nimekosa mboga ya kukula. Hii nyama ilikula mboga yangu ikamaliza. Sasa badala nipate nyama niende nikula nayo ile unga nilipata, wamenikatalia kwa nyama.
Lao ya kwanza nimekata ndogo ndogo. Ama nichomeshe kidogo kwa jiko. Alafu nianze kukauka kidogo, alafu nikenge kenge kidogo kidogo kidogo.
Fanya hivi mdomo, wewe usiongee zaidi hapo. Fika.
Basi nakaranga hiyo kitu na ile ugali ya nini ya tano ya rega ya be si ya chenga arega. Basi watoto nakaa kando, mimi pia nakaa kando wa mama na mama ya watoto.
Will you keep quiet?
Basi sasa kesho mama rudi apiki, anapika nini na ira?
God have mercy upon us.
Nakaa naye chini, atoa hata nguo zote. Baada ya kama sasa choma bosa yangu kidogo.
Allah. Allah.
Na ugali. Nakaa kwa meza. Mboga ya kienyeji.
Atipa.
Sukuma pana, sukuma pana.
Mtazamaji.
Yeye huchoma na kuwauzia wenyeji sehemu nyeti za mbuzi.
Wengi wakiingia hapa wanasimama, wanasema ile mzee wa Nkai, lete Nkai. Kwa hivyo hii kazi nilianza na Nkai moya.
Kwa jina ya mtaa tunaita Nkai na ni jambuzi.
Continue.
Ni hali hiyo ya ndejeto, kwa sababu tunasikia ni tamu na sisi tunapenda kula. Hatutambui utamaduni.
Sisi wanaume twatamani ngono kwa kuona,
We.
lakini mwanamke ukuwa tayari kwa ngono kwa kuguzwa.
Allah. Allah.
Wakati tulikuwa tunakuwa, wakati wa enzi yetu, mtu msichana hata kumuhagi ilikuwa ni dhambi.
Okay.
Lakini siku hizi unakuta msichana, ndugu hakuwa kwa ibada last week, last Sunday, wamekutana mjini karibu na kwenu pale pale hapo chini Moi Avenue, unakuta hata kukwama kwa kifua ya msichana kwa matiti almost 2 hours in the name hakuwa kwa ibada.
Mzee wetu alikuwa hapa tukimlea kutoka nyuma, vile tulimlea mgongo yake liwachana hivi.
Allah. Allah.
Tukakasana kutibu yeye, lakini kushikana mzuri. Alafu watoto wake wakatoka Nairobi na gari wakakuja siku ya Jumamosi jioni saa 2 wakaenda naye.
Mtoto wa Jehova wa mama namba 48. Kwa hivyo mimi ni mtoto karibu 360.
Hatujatarajia ati Jehova atakufa alafu ndio tusimamishe mutu. Sisi hapa tuko na kazi mbalimbali, alitupangia kila mtu ako na kazi.
Okay.
Na huku haikijiri ni kwamba ikilinganishwa kinachoendelea County Commissioner eneo la Mandera, ambapo kwamba Alex Ole Ndonyo alisema usalama umeimarishwa kwa kuwa vikosi vya usalama vimepelekwa maafisa wa polisi na wale wa kupambana na ugaidi ATPU, Anti-Terrorist Police Unit, na huku kitengo cha wanajeshi pia kiko aritini kuangazia ili angalau kusaka waliohusika na maafa wa Kenya watu wapatao 14 na kujeruhi wa Kenya 11.
Taarifa zangu huwa ninaanza kama mwendo umechelewa, maana asubuhi huwa natafuta kwa kila kaseti nisome, nijue Star inasema nini, Nation inasema nini, upande wa Standard inasema nini Kiswahili, ili nihakikishe kama ni Kiswahili nacho lazima nielewe msamiati gani unaotumika.
Kinachochunguliwa hadi sasa, waziri mkuu wa Italia pia atakuweko hapa nchini, Matteo Renzi.
Munaelewa hii maneno jameni?
Na hivyo basi mwingine anayetaraji ni waziri mkuu wa Uchina Li Keqiang. Uhuru ataongoza viongozi hao kuhudhuria mkutano wa KES ambao ni Global Organization Summit
Will you keep quiet?
utakayepelekea kushitisha uwekezaji kwenye taifa la Kenya.
Mtangazaji wetu wa shilingi 10.
Mtazamaji.
Mapato ya kila siku huwa nawaambia nikiwasomea taarifa yoyote ni shilingi 10.
Yeah.